Usizimie moyo kwa ajili ya huyo anayekudai. Njoo kama changamka. Na nataka anayedaiwa. Anayedaiwa. The mic.
Nadaiwa 160,000.
Ile eneo ndogo, simama pale uchukue. Simama pale karibu na gita.
Nadaiwa 460,000.
Simama huko, simama huko. Simama huko. Simama huko. Nataka niwape watu pesa ya kwenda kulipa madeni.
Mimi nadaiwa kitabu cha mwalimu kipoteza kwa bahati mbaya.
Sasa. Kile kitabu. Da. Kitabu. Kitabu gani?
Kitabu cha English.
Weka mkono wako hapo. Akikupotea kwa bahati mbaya. Vitabu, madaftari yako unaweka wapi?
Naweka darasani.
Sasa sio bahati mbaya, kilipotea kwa makusudi au niseme kwa uzembe. Inua mikono yako tu nikupige sala ya toba kwa uzembe. Sema, naomba Mungu nisamehe kwa kuwa mzembe.
Naomba Mungu anisamehe kwa kuwa mzembe.
Kuanzia leo nafuta roho ya uzembe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nafutia roho ya uzembe katika maisha katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nenda ukaone kitabu huko. Utakikuta kwenye begi la mwanafunzi mwenzako. Anapenda kuvaa raba fulani za kamba. Njoo nikuonyeshe huyo mwanafunzi utakwenda kuchukua kitabu kwake. Ni kavulana kadogodogo, alafu kanapenda kukutania sana na kalikichukua kama matani tu, wala hakulenga kuchukua moja kwa moja. So you go and take. Anapenda kuvaa tu raba fulani hivi. Go and take that book. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Nadaiwa 89,000 ya ada ya mdogo wangu.
Mdogo wako. Simama upande ule, uchukue mahela.
Nadaiwa shilingi 18,000.
Mungu akubariki na fedha katika jina la Yesu. Hallelujah. 18,000 ni hela ya machungwa, ukianza kudaiwa hiyo utashindwa kuwa kama Bakhresa. Nataka mtu mwenye madeni makubwa, milioni 15, milioni 20,
Nadaiwa 50,000.
milioni 3. Nani milioni 3? Ni wewe milioni 3? Njoo. Wewe unadaiwa milioni 3.
3,400,000.
Anataka nikupe hiyo hela sasa hivi. Jesus. Akishuhudia hapa hivi. Subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri kidogo. Hebu fungua macho yako. Mbele ya watu wote hawa, uliwahi kunipigia simu kaniambia unadaiwa milioni 3 na laki na hii milioni 3?
Sijawahi.
Hujawahi?
Sijawahi, ila leo nilivyokuja nilimwambia Mungu, najua leo ili deni utanilipia.
Hey! Mtu, nataka nikufundishe kitu, jinsi ya kuconnect na upako wa kinabii. Amen. Jinsi ya kuconnect na upako wa kinabii. Jitahidi unapotoka nyumbani siku ya Jumapili useme neno ambalo unataka Mungu alione. Amen. Sasa mimi sijui kama alikuwa anadaiwa pesa hiyo, lakini nimemwambia unadaiwa milioni 3 na yeye akaongeza na 400,000. Ilikuwaje? Nimetoka nyumbani nimemwambia Mungu leo unilipie ili deni. Na mimi kama nabii wa Bwana ninamwamuru Bwana aliyeshika hazina zote za mbinguni na za duniani aachilie mzigo wa kutosha.